Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, yule mtu ambaye watu wengi walikuwa wanasema kwamba amekimbia, mwisho wa siku karudi bwana, mdada wa watu.
Amekimbia nchi yake. Ya watu wakawa wanamwongea bana, na yeye amekaa siku nyingi bana. Karibia alikuwa anafukuza wiki 3 sasa.
Alikuwa anafukuzia tatu eh?
Kwa sababu toka Zari ameondoka hapa ni siku nyingi, na yeye yani maana yake aliondoka siku moja. Yeye akaenda huku na huyu hapa naye akaenda kwake. Sasa muda ambao amekaa mpaka sasa hivi kuonekana amerudi nyumbani kama ilikuwa inaelekea wiki 3. Kwa hiyo ni muda mrefu sana ametumia. Lakini kaja bana.
Karudi wanasema nyumbani ni nyumbani.
Mkataa kwao ni nini?
Mtumwa.
Ni mtumwa.
Sasa ameenda kule bwana Hamisa Mobetto, na maneno yalikuwa ni mengi mitandaoni kwamba sijui ameona akimbilia Uturuki kwenda kupumzisha mawazo.
Kupunguza mawazo.
Ya kwenda kupunguza mawazo, kwenda kupumzisha akili.
Maana walikuwa wamemwandama sana.
Maana walikuwa wamemwandama sana, lakini watu wengine wakasema kwamba Uturuki huko bwana amepelekwa na vunja bei bwana.
Watu wakawa wanasema vile.
Lakini kuna watu wengine wakasema bwana Uturuki ameitwa na mshikaji wake nchini Uturuki huko kwenda kula burudani.
Kwenda kupata burudani. Na akasema ipo for a good time and not for a long time.
Sasa kwa kweli mambo yalikuwa ni mengi, kila mmoja alikuwa anajaribu kubashiri.
Yeah.
Kwa vile kaja tutajua mengi kwamba je, mwanadada huyu alifata mzigo au alifata nini bwana?
Tutajua kwamba kilichokuwa kimempeleka kule ni nini.
Kwa sababu kuna wengine walisema kwamba hivyo Uturuki sijui
kuna bidhaa bei che. Hata ili pia niliweza kumuona alikuwa ni dukani kule kule, akasi supermarket, akasema kwamba hivi wangapi mnapenda nikija nianze nifungue duka la nguo za watoto. Yaani wale wadogo, watoto wa kike wa kiume, ni wale wadogo wadogo. Unaona, kwa hiyo toeni kama mnakubali niambie ili nikija kurudi nishuke na mzigo. Kwa maana yake huenda alikuwa pia, kwa sababu sisi unajua tuko kwenye mwezi wa sikukuu. Mwezi huu, mwezi wa 12 ndio mwezi wa masikukuu, kwa sababu mwezi wa 12 ndio mtu ananunua nguo za Krismasi, watanunua nguo za mwaka mpya. Yaani huu mwezi, kwa sababu ukasubiri ukafanya ukanunua mwezi wa ngapi? Mwezi wa kwanza, wakati mwezi wa kwanza ndio mwaka mpya wenyewe. Tarehe 1. Kwa hiyo kila kitu utafanya maemezi mwezi huu. Kwa mwaka huu, mwezi huu kwa wafanyabiashara ndio vinaenda kupanda vitu bei. Vinaenda kupanda vya hatari sana. Ukuta kitu Ukuta vitu kwa vinauzwa bei ndogo.
Na vitu ndio vitaongezeka. Vitapanda au vitashuka?
Vinapanda, huwa vinapanda sana. Yaani kwenye sikukuu vyakula na nguo, huwa vinapanda sana.
Kwenye sikukuu?
Vitu ambavyo Vitu ambavyo vinashuka bei ni mfano kwa mfano kama simu, wanapunguzaga ni kwamba tutakuwa na punguzo la Christmas, tutakuwa na punguzo la mwaka mpya, tutakuwa na hivi kidogo simu na vitu vingine ambavyo sio vile vya kama vya kuvaa kama nguo na vyakula.
Kuku nini?
Vyakula vinapanda sana ndugu yangu. Sasa unajua vinakuwa vinahitajika sana. Kwa Hamisa bana karudi.
Hamisa karudi na sisi tunamkaribisha. Hebu tuangalie hapo video ambayo ameweza kuposti akiwa airport akiwa anatua.
Yaani hapo hakuniambia kama anakuja.
So hapo hivi naona marafiki zake bwana wameenda kumpokea bwana.
Si ni mamake yule?
Ni mamake?
Ni kama vile mamake bana, nimemuona naye, nimemuona kwa mbali au sio yeye? Ni kama vile mamake.
Unajua wanasema mtoto kwa mama kuja.
Ya mamake ilibidi afanye hivyo kwa sababu si unajua ni mzazi.
Mamake.
Mama Mobetto.
Anasema kwamba da, umekuja kunipokea, umekuja kunifata jamani, muda huu. I love you mama.
Alafu ilikuwa night kali. Ilikuwa ni usiku, mtu kaenda kumfuata mtoto wake.
Upendo wa mama bwana.
Ya, huwezi kwa mama ndo kila kitu, mtoto wake anafika aweza akakaa mbali. Watu kwa angekuwa ni Zari hapo, angekuwa watu wengi sana. Ila naye angewataarifu watu kwamba anakuja, wewe tungeenda tukampokea. Unajua ila japokuwa Mwijaku niona aliposti akasema kwamba sema lini unakuja tuje tukupokee. Akasema najua wewe Mwijaku ushindi kuandaa watu kuja kunipokea, sitaki nitakushtukiza. Kwa hiyo yeye mwenyewe alikuwa anajua kwamba endapo nikimwambia Mwijaku kwamba siku fulani nakuja, Mwijaku anaweza akafanya hata tukio la kukusanya baadhi ya waandishi wa habari.
Unajua sasa hivi yani mtu labda kupokelewa kwa mapokezi kama yale. Sawa? Labda Hamisa anatoka Uturuki anakuja na mwanaume wake.
Ana bwanake mpya.
Hivyo hapo utashika, lakini Hamisa anafika anatoka Uturuki.
Toka ya Unaona tu kama vile anatoka tu dukani kwake anaenda sehemu fulani.
Tutawataarifu watu kwamba Hamisa karudi.
Hamisa kaja.
Lakini kama Hamisa anatoka Uturuki na bwana wake,
Lazima watu wamsubiri. Ila Tanasha vipi akisema kwamba aje Bongo sasa hivi? Sasa lazima kidogo airport pale atakuwepo wengi sana.
wengi Wengi, kwa sababu tutataka kusikia.
Kwanza ameshatamka yeye siwezi kuleta mtoto.
kwamba yeye hawezi kuja Bongo.
Sasa akija tumuuliza.
Tukamuuliza vipi, kilichokuleta ni nini dadangu? Kwa sababu umekuja kwenye issue zako au anaweza kama kuja akaja kwenye issue zake kabisa zingine na akarudi kabisa, yani bila hata kuonana na Simba.
Ulisema mwenyewe bwana.
Inawezekana mtoto akamwacha kule na akaja Bongo akafanya harakati zake akapita hivi.
Kwa kiburi cha yule mama.
Anaweza. Anaweza kabisa.
Yule mama ana msimamo wake.
Ni msimamo, yani msimamo. Yani ni mdada fulani ambaye kashajiwekea misingi yake. Yani mimi principles zangu ni hizi hizi, yani siwezi mtu akanibadilisha. Na unajua wale wanawake hivyo ni hatari, ni watata.
Na nini kwa nini hamrisishi misimamo kama hizo Hamisa? Watu wanasema Hamisa hataki kumove on.
Ye ni cheap. Sio cheap, yani ni nani ya mtu tunasemaga ni hulka. Yani mtu jinsi alivyolelewa au alivyo, yani msingi wake toka zamani alivyojenga, kubadilisha sometime wanasema kwamba tabia ni kama ngozi, kuibadili ni changamoto. Kwa ngozi ukisema uibadili, ukija ukakaa muda fulani inarudi tena ikufanye ilikotoka. Kwa mfano wanaotumia vipodozi tena jichubua, akiacha kufanya vile inarudi kule ilikotoka. Maana ni ngumu kuibadilisha. Kwa hiyo unaweza kupretend kwamba mimi asiache niwe na mbona Hamisa hii, mbona Tanasha yuko hivi, mbona Tanasha yuko hivi na hivi, na mimi ngoja niwe kama yeye. Lakini wewe kumbe hujalelewa, yani wewe sio nani yako ile. Yani sio huruka yako kuwa, yani kuwa hivyo busy na unakuwa kaksi. Utarudi tena kule kulikotoka, yani ulivyozoea yale mazingira, ila mimi siwezi. Kwa hiyo kusema kwamba ajifundishe kuwa kaksi kama alivyo mwenzake, anasema mtoto mimi kwenda anaweza kaenda, lakini sio mimi kumpeleka.
Kwa naye mkaksi
Labda aje awe mtu mwingine, kama endapo na pengine kutakuwa na umuhimu wa kwenda fanyaje kuonana na babake, mimi ndo atenda mtu mwingine. Unaona, Hamisa sidhani kama anaweza, kwa sababu ni kila mtu ana nini yake jinsi alivyokuwa na yani kila na maamuzi yake pia, kwamba mimi bana mimi siko hivyo.
na maamuzi pia
Ndio maana yeye alisema kwamba nilikuwa namuongea sana Hamisa kwamba ni mwanamke ambaye anawasupport wale wa Wasafi, lakini yeye hasapotiwi, na akasema kwamba hivi nimeelewa, sitojaribu.
hasapotiwi. Nimeelewa. Sito jamani, sitojaribu tena.
Lakini akaja akaonekana.
Lakini
Hivyo nikawa tena watu wakasema vipi tena imekuwaje? Akasema kwamba watu unaweza kuona watu ambao tunatendaga we
watu wenye mioyo mizuri tupo wachache sana ambao tunatenda bila kutarajia kulipwa.
Kulipiziwa na sisi mema kama tunaofanyaje tunayoyatenda. Kwa hiyo tusijisikie vibaya.
Wanasema kwamba tujisikie vibaya, tusijisikie vibaya.
Kama unatenda chema alafu unafanyia kibaya, wewe usijisikie vibaya. Kwa hiyo maana yake ni yeye yuko vile, hawezi akabadilishwa na mtu yeyote. Ni Hamisa huyo, ni Hamisa Mobetto, moyo wake uko vile.
Moyo wake uko hivyo.
Kwa hiyo wale mnaosema Hamisa sikafanya nini, Hamisa badilika, hawezi akabadilika kwa sababu kila mtu yuko hivyo.
Eti hawezi kubadilika.
Yaani kila mtu yuko hivyo.
Ni bora alaumiwe.
Japo wanasema kama mtu anaweza kafundishwa kuchukia, basi anaweza kafundishwa na kupenda. Lakini wakati mwingine anaweza kufundishwa sawa, akawa bana wewe chukia bana, sasa unakuaje hivyo nini, akakusikiliza, lakini anasema lakini mbona mimi siko hivyo? Mimi hapana, sitaki kumsikiliza mtu, acha niishi ninavyotaka mimi mwenyewe.
Maisha kweli. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.